Yaani wako chini sasa wanasema ule hustler leo ni rais wa Kenya. Na unaona hata huyu Kipchumba huyu, unajua kupea mtu waziri ya barabara. Yaani unajua nyinyi hamuelewi. Huyu jamaa ni waziri ya doke tatu kubwa. Hey, hiyo ni maajabu sana. Lakini Mungu ni mzuri sana. Kwa sababu hiyo siku akihesabu mawaziri, nilienda asubuhi State House. Sikuwa nimevaa tai. Sasa boss akaniambia, wewe hauna tai na wewe mimi naweza kukutangaza. Nikakimbia. Nikaenda nikatafuta tai kwa nyumba ile expensive kabisa, nikavaa, nikasema basi kupata mkravati leo anaweza pata kitu. Na nika make sure nimesimama penye ananiangalia. So nimeongoja natangaza. Wakati alisema Onesmus Kipchumba, sikusikia Onesmus, nikauliza Ichung'wah, amesema Kipchumba nani hii ya kwanza? Akasema Onesmus, nikasema mambo imeharibika. So huyu jamaa akaangukia. Lakini kitu kingine pia nimejifunza. Ile watu wanatafutanga serikali hawawezi kalia kwa serikali. Ile watu wanatafuta serikali ni tofauti na wenye watakalia kwa serikali. Ni watu wachache tu, Kipchumba huyu na Kuria na sijui nani ndio wamekalia. Lakini sasa sisi wengine tunaangalia tunasema yes sir. Yes waziri sir. Lakini si Mwenyezi Mungu ni mkubwa jamani. William Ruto ni rais wa Kenya. Ili wanasema fifth president William Samoei Ruto. Mungu ni wa ajabu sana. Sasa namuulizanga, nikifika State House mimi nashikanga hiyo ukuta hiyo ya State House, nasema ni hapa tulikuwa tunatafuta ama ni pale pengine. So Mungu ni mzuri sana. So unajua nyinyi hamjui. Unajua kushindana na president wa nchi, kushindana na deep state na maaskari. Yaani media yote iko against you. Kila mtu ako against wewe. Hata ukienda kutafuta rafiki wanapigia wanaambia wewe unaongea na Sudi, lakini bado tukashinda. Sio ni Mungu jamani. Kama nyinyi muamini Mungu, muende kanisani. Mungu yupo. Sawa sawa. Ukiona hata mtu kama mimi, mtu alikuwa tu makanga namna hii. Unajua hata na Kipchumba wakijifanya ni mawaziri, hata mimi niko na doketi yangu hapo, wanajua. Naangalia tu hiyo. Kuna maneno iko hapa. Ninaunganisha mawaya waya waya ukarabati namna hii mpaka naingiana. Ama ni aje? William akikuja hapa mwambie atafute docket kidogo tu ya mawaya, aseme waziri wa mawaya na ukarabati na nini na nini. Aweka. Si hata nyinyi mnaweza kufurahi nikipewa hiyo ya mawaya. Kama ni aje? Ya mwisho kabisa. Mambo na usalama sio tafadhali. Wale wakora wame.
Unaguzwa kidogo unaanguka, unawika, sijui unawikia nani, na wewe pia uko na miguu kama watu wengine. I'm saying tucheze hard game. The other thing, to minimize dribble some.
Nataka patience.
The next one is LSK chair. Inaitwa Meru Oak. Unasikia Meru Oak? Meru Oak ndio huu mti na ni mti ni nzuri sana ya paneling. Veneers. Thank you so much. Ni sawa. So the first thing you do today,
Moto ndio huyu.
alafu wakiwa na principal ndio waweze kuwa oh, ni nzuri sababu yeah.
Unasikia Meru? Meru wako ndio huu mti. Na ni mti mzuri sana. Kwa Kikuyu unaitwa muhuri. The first thing you do today, unajaza hii mchanga yote shule. Unapata miti pale ya ambao si wanavuna ya shule.
Na wewe anaweza
And that's why hata watu walikuwa na sio professional. Wanaharibu.
Hiyo interview.
Niko blank. Unajua mimi
You're taking care of your future. You know?
Now you can water. The next one is the LSK chair. Eh? Pia tunaitumia kwa fire brick.
Habari ya siku nyingi. It's been a long time. To remember the figure. You're still in education. That's very nice. Oh, that's good. Hapa kwa nini? Ah, sasa find time and come and visit. One of these time. Bado
Tusaidie kuweka maji. Tuweke maji. Ongeza hiyo maji. Sasa tutaongeza mchanga.
So once they are leaving, they are going to perform to continue with it. So can we start
The Kipkoech has adopted my tree.
Yeah.
Not just a majesty. Chief.
Okay.
Nini yake inashika kwa nini yako?
Chini. But interviews hapa.
Tunataka interviews kile tu
Huu mti ni mzuri sana. Pia kuni iko na high calorific value. Kwa kuni ni nzuri. So hii tunaipea
Tutatengeneza cabinet in future.
It was timely, eh?
Very timely.
All to the kids, it's that they can also adopt a tree, which is a clarion call today. That as part of the efforts, geared towards increasing maybe the forest cover, and of course, been talking about the weather for a long time, the weather pattern and all that. We've gotten information that part of those efforts can actually be bridged by planting trees. So my call to students, because I understand today we'll plant about 500 trees, they can each adapt one tree, so that by the time they are leaving, they have cleared their high school, at least they'll have something they can look back and be proud of, yes, in years to come.
We are happy that we are adopting the tree, child adopts a tree methodology, whereby we are giving a child a tree to take care of that tree. After he has left or she has left, the tree will be left with the person behind. Maybe this person was in Form 3. He will leave that tree to a Form 1 to take care of the tree. So when we are doing it with the schools, we are so happy that we are happy of the survival of the trees. So today we are planting 500 trees. Due to weather conditions, we were not able to plant the thousands that we were intending to plant, but we shall plant the balance later. Yes. We used to have a 14.5 forest cover in Murang'a, but now it has increased. The analysis that was done, or the assessment that was done recently, we are having a forest cover of 25% in Murang'a. So it's not all that badly off. Yes. But the recent one that was done this year, it established that we have a 25% in Murang'a.
So they'll also be able to take this message of planting trees and the information that they'll be given here. Like, you have trees and when you harvest, you replace them. They'll be able to take them back to their homes. So even we expect from the schools, even when they go home within the Communities will adopt this culture of planting trees. So we'll be able to increase the coverage of trees. So today we started with Murang'a, and we really want to thank the judiciary so much. We have a total of 315 secondary schools public and another 30 for private. So we'll also cascade it to the rest of the schools. We have 630 primary schools. We'll also involve them. So you see, when we do that and it's cascaded down to the village, then we are going in the right path.
We have come to plant trees because we are advocating on greening the country and the environment. As you are all aware, the Environment and Land Court was established about 10 years ago. So in November of this year, we will be celebrating 10 years of the existence of this court. And in preparation for that, so we are undertaking activities. So the 10-year celebration will be for the national, it will be done nationally, and it will be held in Kisumu. But in preparation for that, we are having activities within the counties where all environment courts are established. Now in Murang'a, it's one of those counties. So we have undertaken an activity to plant trees in preparation now to celebrate our existence as Environment and Land Court, which is a creation of our Constitution 2010. We are anticipating to plant 1,000 trees, and the county conservator has also graciously granted us 1,000, but for today we'll plant 500 as we anticipate to plant the other 500 when the rains come. Yeah.